Ah, huyo jamaa wa kabila, ukabila yako umekupeleka wapi? Kenya is a share, imekupeleka wapi? Imekufikisha wapi? Hmm? Lakini kitu napenda kwako, hata kama uko na ukabila, unatetea majani yenu, unatetea kahawa yenu, unatetea maziwa yenu, unatetea avocado yenu. Si kama wale viongozi ambao wanatoka Luoland ambayo hawatetei hata samaki yao, hawatetei hata sukari yao, hawatetei hata pamba yao, hawatetei hata njugu yao. Hmm? Umeshinda hata Wajaluo, wala viongozi Wajaluo wanatoka Nyanza. Hebu imagine hawana hata factory ya samaki, na samaki inatoka Lake Victoria. Afadhali wewe uko na kabila lakini unatetea kahawa yenyu, maziwa yenyu, kofi, kila kitu yenyu natoka huko unatetea. Paka one man one vote one shillings unatetea hizo zote. Hmm? Hata kama uko na ukabila. Saa ingine ukabila ni mzuri sana. Hmm? Ni mzuri sana. Hmm? Huyu anaongea bila hata kuona haya. Anaongea vitu juu ya watu wake, lakini enda Luoland, hakuna mtu unaweza pata anaongea kama huyu, anatetea economic yao ya Luoland. Hakuna, zimekufa zote. Niambie any factory ya serikali inafanya kazi Luoland? Hakuna. Many cash crop ya Luoland sahii, ambayo Luoland yote ilikuwa nasaidia Waluo sahii, ingekuwa tuna bargain nayo kwa national cash crop, ingekuwa ni sugar cane, ingekuwa ni sugar na mchele. Hatuna hata kampuni ya sukari inafanya kazi. Muhoroni ilikufa, so ni kusu nini imekufa, Chemelil imekufa, name them, they are many, they are many, zimekufa. Mchele Kano iko na mchele huko, zimekufa mchele. Cotton ilikufa. Sunflower watu walikuwa na nini wanalima juu ya oil, zimekufa. Njugu watu walikuwa wanalima juu ya oil, zimekufa. Huyu jamaa anatetea mambo yao. Ukisikia vile jamaa anatetea avocado, ukisikia vile jamaa anatetea kahawa, ukisikia vile jamaa anatetea tea, ukisikia vile jamaa anatetea coffee, ukisikia vile jamaa anatetea maziwa, ukisikia jamaa vile anatetea one shillings, one vote, one area, whatever, jamaa wacheni nayo.